Kwanza washauri kabla sija hang up, hebu washauri basi neno moja basi kwa ex wako. Umemuumiza sana, umemliza sana mpaka sasa hivi yani amekata simu analia.
Mimi simfahamu, ndo kusikia hivyo.
Sasa Tina, unampenda 4B Bless kwa asilimia ngapi?
Sitachukua maamuzi yoyote, nitabaki tu na bwana wangu.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jijiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo pamoja na 4B Bless na mke wake. Ndoa hii hapa imeanza sasa. So kama unavyoona hapa naona mke wako kama vile kama amejificha ficha fulani hivi,
So najua tena mambo haya, mji umepoa.
au sio?
Eh.
Ni aje?
Salama bro.
Mambo anasemaje?
I see, inshallah alhamdulillah tuko salama kabisa.
Salama kabisa.
Yes.
Leo hayawi hayawi sasa yamekuwa na kuona leo umeingiza jiko, sijui ni jana, sijui ni wiki gani.
Tuseme ni jana ndo ametoka nje, lakini ilichukua ni mwanamke last week.
Ulimchukua last week.
Yes.
Hebu watazamaji wanataka kwanza kusikia sauti ya shemeji yetu. Hebu mpe kwanza mic hapo na ajioneshe kidogo eti. Shemeji.
Yeah, me.
Shemeji. Habari.
Nzuri.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Watu wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani, na inabidi uonekane kule, watu wanataka kukuona.
Kwa majina naitwa Tina.
Tina. Kutokea state gani?
Abilene, Texas.
Abilene, Texas. Kama mnavyosikia hapo watazamaji, ametokea Abilene, Texas. Mara pap tumekukuta hapa Louisville. Huyu hapa ni nani?
Ni mume wangu.
Mume wako. Umeridhia kuwa naye?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Kama unavyojua maisha ya wasanii, wasanii wana mambo mengi sana na changamoto nyingi sana kwa wasanii, mademu nini nini. Kwa upande wako unawekaje hiyo kitu?
Uko sawa tu.
Kwa unaweza kuvumilia ukimwona 4B Bless akiwa anashika viuno vya wanawake?
Nitavumilia.
Utaweza?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Umejipanga?
Nimejipanga.
Umejikoki? Yeah, okay. Hebu rudisha kwanza mic kwa 4B hapa. Tunarudi kwako baadaye. Haya, 4B.
Oh yeah.
Wewe ni msanii na wanawake wengi ushaona na una ma-ex wengi. Imekuwaje kwa Tina?
Kwa sababu ndo mwanamke ambaye nimeona ni wa maana kwa upande wangu.
Na utofauti uko vipi kati ya wale madem zako ambao ulishawahi kuwatongoza nyuma na Tina mpaka ukafikia kuchukua uamuzi wa kumchukua wa kumuoa?
Kifupi siwezi nikanani sana kwa sababu sijui ataweza kujisikiaje, kwa sababu pengine wengine wameshaolewa na wengine bado, lakini sema ndo hivyo ya siwezi
Utofauti tunataka tu utenganishe kati ya Tina na wale wengine. Tina alikuwaje mpaka, kwa sababu mpaka amefikia kuolewa na 4B, mtu pekee mwenye ma-ex kibao.
Ya moyo wangu ndio umenitaka tu toka kwa naye.
Kwa wale wengine ulikuwa moyo wako ulikuwa hutaki?
Ulikuwa unataka, lakini pengine sio riski yangu.
Kweli.
Bahati ya kuwa riski yangu ya.
Imekuwaje Tina ameshindwa kuwa ex? Kwa sababu sifa yako kuu, we ni binadamu pekee mwenye ma-ex duniani.
Sio ati labda ni binadamu. Hawezi kuwa ex kwa sababu ni mwanamke ambaye tulipendana. Ya, kwanza kwa dhati hatujapendana labda pengine like show fake, hapana.
Kweli?
Yes.
Hebu kwa Tina. Mpe Tina mic.
Au nishikilie mimi?
Mna. Mpe mwenyewe. Afu Tina inabidi sauti yako wewe unaweka mic hapa watu wakusikia kabisa na sauti yako itoke vizuri. Tina, mara pap kwa 4B Bless ilikuwaje na ulimuonaje 4B Bless mpaka ukaamua kumkubali? Kwa sababu ni wasanii, nasikia wasanii wana changamoto nyingi sana.
Hapo sawa.
Ako sawa. Na umekutana 4B Bless wapi?
Hapana.
Anaona aibu?
Au niongee mimi?
Hamna. Ni Tina Shem. Wewe 4B Bless ulikutana naye wapi?
Simu tu.
Simu ina mambo mengi sana. Sehemu gani?
Messenger.
Messenger. Ilikuwaje kwaje? Wewe ndio ulianza kumfollow au ilikuwaje yeye ndio alianza kufollow?
Yeye ndio alianza kunifollow na akaanza kunitext.
Akaanza kutext. Alafu sauti yako haifiki kwenye mic vizuri.
Sipo nafika hivi.
Hamna, haifiki kwenye mic vizuri. Watu wanataka kusikia sauti yako vizuri kabisa, sivyo? Yes.
Watasikia.
Okay, yeye ndiye alianza kutext.
Na mara ya kwanza kuona text ya 4B Bless ilikuwaje kwaje? Hebu tuambie kwanza reaction yako ilikuwaje, kwa sababu sio rahisi rahisi tu kumuona mwanaume anakuja kutext afu ilikuwaje?
Yeye ndo alianza, ndo mimi tuseme niliona kwa test.
Ndio.
Nikaacha kwanza. Nikaanza tu tena hapo kama ilikuwa asubuhi.
Ndio.
Nikaikala nikaona test hapo. Mimi sikuwa najua kama ni yeye. Kisha hapo tena nikashika simu nikamjibia. Ndio tukaanza hivyo tu.
Sasa kwa hiyo kwenye kutext hapo hapo ndo mlianza kutongozana au ilikuwaje? Au ilichukua muda gani yani mpaka mkaanza kutongozana? Ni muda mrefu au ilikuwa ni fupi sana?
Muda mrefu.
Ulimhangaisha sana eh?
Yeah.
Kama muda wa miezi mingapi hivi alikuwa anagonga gonga?
So miezi lakini.
Ni wiki ngapi?
Ni wiki moja.
Wiki moja. Kweli? Kwa hiyo kwa ndani ya wiki moja ukaona huyu ananifaa.
Yeah.
Kuna watu wengine wanasema kwamba labda ulimpenda kwa sababu ni mtu maarufu anajulikana na watu na ni msanii, ukaona msanii huyo hapa, ngoja nipite naye.
Mimi mwenyewe kwa sikuwa najua kama yeye ni msanii.
Ulikuwa hujui kama ni msanii?
Yeah, sikuwa najua.
Kweli?
Yeah, sikuwa najua.
4B bana. Ulikuwa ulishindwa kujua kama 4B ni msanii kweli?
Mimi sikuwa najua kwa sababu mimi sikuwa nafuatilia wasanii wa hapa.
Ulikuwa ufuatilie wasanii. Sasa wewe ulijuaje kama ni msanii?
Mimi nilijua kwa sababu yeye mwenyewe alisema eti mimi ni msanii. Yeah, ndo nikaanza kumfuatilia. Mimi sikuwafuatilia wengine, nilikuwa nafuatilia yeye.
Okay. Oh, ulikuwa unafuatilia yeye?
Yeah.
Wow, kumbe support kuu wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusupport na kushare nini kwa marafiki zako.
Yeah, mimi.
Kweli. So tungetaka kujua kuhusiana na ulivyojua kwamba ni msanii na warafiki zako wale walichukuliaje na walikushauri vipi? Kwa sababu kuna wale mashauri wengine wanakuambia achana na msanii nini. Wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Ilikuwa sawa.
Na changamoto zipi ambazo umezipitia kwa 4B kwa sababu ni wasanii hawa, ile kukuzimia data, nipo kwenye interview kumbe yupo kwenye michepuko.
Hapana. Kwanza hakuweza kuniambia hivyo.
Kweli?
Yeah.
Au unamtetea kwa sababu ni mume wako?
Hapana, mimi nilikuwa nasema ukweli. Ni kitu kile kilitokea ndio hivyo.
Aya, kwa 4B.
Oh yeah.
Tumeona umechukua chombo, Tina mwanamke mzuri sana.
Ndio.
So kwanza ulikuwa na mpango wa kuoa mwaka huu kweli?
Yes, of course.
Kwa mlikuwa mshapanga wewe na Tina utamchukua?
Tayari.
Na watu wanasema kwamba 4B bwana, mbona amemrendeza mtoto wa kike na hajaenda kujitambulisha nini vitu kama hivyo. Imekuwaje?
Hivi vinawezekana. Kila kitu kinawezekana bro. Yeah.
Mna ndugu yangu, wewe si msanii lakini.
Mimi msanii, mimi sijakataa mimi sio msanii.
Wanasema kwamba wasanii hawawezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Si unajua tena kulingana na nyadhifa walizonazo nini?
Hapana. Ya sasa vilitokea tu, sema ndio hivyo.
Au ni kwa bahati mbaya nini ndugu yangu?
Sio kwa bahati mbaya bro. Ingekuwa kwa bahati mbaya singekuwa naye sasa hivi.
Si inatokea tu bahati mbaya, umeenda umeona na mwanamke afu mwisho wa siku imekuwa too late nini, wakamfukuza kwao.
Hakuna. Na hiyo siku haikuwahi nani kutokea. Da.
Kweli eh?
Yeah.
Hivi kwa kina Tina ulienda mara ngapi labda?
Siwezi nikahesabu.
Kweli? Kabisa.
Yeah.
Na messenger yako kulikuwa kuna wanawake wengi sana. Kwa nini ulizama kwa Tina?
Kwa sababu ni mwanamke ambaye nilimpenda.
Na ulimuona wapi? First of all.
Nadhani yeye ameshaelezea.
Yeye alikuona kwenye
Ila kitu ambacho niliona kama vile sijui kama vifikiriaje. Bro, nilifanya hata miezi kadhaa nilikuwa nani yani napambana bro, sema ndo hivyo.
Kweli?
Yeah.
Ulifanya miezi unamtafuta nini unamfukuzia?
Bro, sio masiara kisema kweli.
Afu yeye lakini kasema wiki moja tu ndugu yangu.
Yeye apende kuongea sana kwa sababu anaongea zile shortcut. Sema ndo hivyo la. Lakini yani bro, nikitumia SMS ajibu. Sasa leo nimemnasa yani.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Tina wewe umezama hapa eh? Kwa hiyo mke wako unampenda sana.
Of course mimi nampenda mke wangu sana, ndio maana niko naye hapa sasa hivi.
Kuna mtu kaniambia kwamba 4B kuachana na Tina ana mademu kibao sana. Yaani ana mademu wengi. Sasa inakuwaje hapo?
Hapana. Hakuna demu yoyote ambaye niko naye sasa hivi tofauti na mke wangu.
So labda tutarajie kumuona mke wa 4B Bless kwenye video fulani ya 4B siku za hivi karibuni.
It depend itakuwa ngoma gani.
Sasa si kuna ile nyimbo ya kumwimbia mke wako kuonesha upendo nini?
Yes, ndio maana nakwambia depend, yani ikiwa ni namwimbia nini, yeah.
Kabisa.
Inawezekana, yeah.
Kwa Tina kuna kitendo ambacho ashawahi kufanyia labda kikakukwaza sana, kikakuumiza hadi uka give up kwa Tina? Kwa Sababu mpaka umefikia kumuoa labda mna changamoto nyingi ambazo mmezipitia.
Bro, unajua changamoto nani ni nyingi eh? Ila watu naomba tu yani kuvumiliana vitu kama hivyo, kwa sababu tukisema kuhusiana na nani na changamoto nyingi sana kwenye mahusiano kisema kweli.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Tina unakumbuka ni changamoto gani kubwa ambayo huwezi kuisahau? Sasa hivi ni mke wako.
Yeah.
Sasa hivi ni mke wako, kwa hiyo hamna shida hata ukiongea.
Kutokupokea simu zangu tu kipindi nilikuwa namtafuta.
Kipindi unamtafuta.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
So kuna fununu fununu ambazo nimezisikia. Nelly, kama unavyojua Nelly alivyomuona mke wako akasema kwamba ni ex wake. Ni ex wake na anaumia sasa hivi baada ya wewe kumchukua mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Sasa imekuwaje hapo umempiga bao ndugu yangu?
Nelly.
Ndio.
Mimi sijakupata akisema kweli.
Nelly kasema kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wake, yani umemchukua, yani umemnyakua kabisa, ni mwanamke wake.
Siwezi nikaliongelea hilo swala sana kwa sababu mimi sijui.
Ngoja tumuulize Tina. Tumuulize Tina.
Oya mama, chukua simu.
Asa Tina, imekuwaje umemuumiza ndugu yetu Nelly? Nelly alisema kwamba wewe ni mwanamke wake ambaye mlidumu kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku ukaamua kumsaliti. Imekuwaje hiyo kitu?
Kwa Nelly ndo nani?
Nelly ndo nani?
Yeah.
Asika analalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe ni mpenzi wake nini, na 4B Bless kama akakunyakulia, yani kakuchukua kwa kimbinde mbinde, yani ulikuwa upo naye kwenye mahusiano.
Kwa hiyo tuseme hiyo jina ndo kusikia yangu ni masikio yangu, na mimi nilikuwa simjui.
Da. Umjui Nelly?
Simjui, na kwa simfahamu kifupi, yani mimi simjui.
Kwa nikichukua simu yako nikisearch hapo siwezi kukuta namba za Nelly au mzee baba huyo hapa kasha block manamba yote?
Hakuna.
Kweli?
Yeah.
Hebu ngoja nichukue za simu. Hebu nisaidie za simu hapa tumpigie Nelly tuweke uhakika. Nelly inabidi apigiwe simu, tumpigie Nelly simu hapa ili tupate uhakika na Nelly huyo simu inapita hii. Oi.
Hello?
Hello, ni Kaka Jambazi hapa 42101.
Niambie.
Yes, hapa nipo kwenye exclusive na 4B Bless na mke wake. Kama ulivyodai kwenye mitandao ya kijamii kwamba mke wa 4B ni ex wako na mlikuwa naye kwenye mahusiano. Sasa imekuwaje ndugu yangu umenyakuliwa tonge?
Kumbe ameoa kweli?
Ameoa.
Na shoot.
Hamna, ni sasa hivi nipo naye hapa hivi tupo kwenye exclusive.
Kusema kweli tu wanawake wana huruma sana.
Unamaanisha nini?
Wanawake wana huruma. Ina maana ni kweli amemuoa Tina kweli?
Ni kweli amemuoa, sasa hivi tupo naye kwenye exclusive hapa.
Wanawake wana huruma sana. Yaani kweli mama zetu. Kuanzia leo ndo nimekubali sasa kweli wanawake ni mama zetu.
Umejisikiaje ndugu yangu baada ya kusikia?
Ulikuwa ex, japokuwa ex arudiwi lakini inaniuma.
Inakuuma sana. Lakini Tina
Ila ndio hivyo tu.
Tina anadai kwamba Yes, ongea.
Ila ndio hivyo tu tena. Anadai nini? Anadai nini?
Tina anadai kwamba
Sije kuwa hela. Maana mimi nimeachana naye, alikuwa anadai chochote. Anadai nini?
Tina anadai kwamba yani hajawahi kudate na wewe kwenye, yani hajawahi kuingia na wewe kwenye mahusiano yoyote na wala hata hakujui.
Tina yule yule wa Abilene au kuna Tina mwingine?
Tina huyo huyo wa Abilene.
Si mweupe hivi?
Ndio.
Ameenda juu kidogo hivi, mwili mwili anao.
Ndio.
Bro, nitakupigia private nikupe mchongo mzima. Unajua hapa sasa hivi akashakuwa mke wa mtu na hapa tupo kwenye TV.
Eti Tina.
Siwezi kila kitu hadharani. Ashakuwa mke wa mtu, naheshimu hilo.
Lakini ni kweli ulikuwa una date naye?
Hayo ndo majibu yake kaka.
Sasa imekuwaje na umejisikiaje baada ya kuona 4B Bless kama mdogo wako ambaye ulikuwa unamkubali kakunyakua tonge?
Mi 4B Bless sijawahi kumkubali. Kwanza namuonea huruma sana. Inabidi huyo mtoto mzuri sana, mtoto chombo kweli kweli, natakiwa amtunze kabisa. Unajua ukimwoa mwanamke mwenye mwili kama wa Tina, akipungua kidogo tu dunia nzima inapandama.
ndio
Mtoto watu ndo kakonda baada ya kumuoa sijui na nini. Na 4B Bless alivyo hafanyi kazi. Mtoto namuonea huruma sana huyo ex wangu. Nimesema ex. Namuonea huruma sana.
Unamuonea huruma sana ex?
Ya, namuonea huruma sana.
Hivi tunge
Yaani kuachana na mimi afu kuja kuona 4B Bless.
Ndio.
Ndio ile wanasema ndo ile Waswahili wanasema eti unaruka mkojo na ukanyaga mnya.
Nafikiri unasikia Tina, eh? Huyo hapa ex wako. Unaweza kumwambia nini?
Ni vile tu hawezi kukubali, si yupo ukweni na naheshimu hilo pia na mimi.
Lakini tunataka tujue kwamba wewe na Tina mlidumu kwa muda gani kwenye mahusiano?
Tumekaa kama miezi 6 hivi.
Miezi 6. Na kipindi 4B anamchukua huyu mwanamke Tina, ulikuwa bado mpo naye kwenye mahusiano?
Hapana, tulikuwa tushaachana tayari.
Na
Mimi siwezi kudate demu. Mimi siwezi kuchangia demu na nili na 4B Bless. Hiyo ilikuja sasa baada ya mimi kuachana naye. Mimi nichangie demu na mtoto mdogo mimi.
Saneli, inaonekana kwamba wewe na 4B Bless kama mna connection fulani hivi, kwa sababu kwenye interview exclusive ambayo nilifanya naye alidai kwamba bila yeye usingempata huyo mke wako uliye naye sasa hivi. Na sasa hivi tena nasikia kwamba ulikuwa ni ex wa Tina. Sasa inakuwaje hapo? Mimi sijaelewa.
Kwanza sina imani sana kama anajua kumtongoza. Itakuwa huyo demu alitongoza ile masuala ya familia. Sasa kama yeye mwenyewe hawezi kutongoza wa kwake, anawezaje kunitongozea mke wangu mimi?
Ndugu yangu. Sasa hapo neno unaweza kumwambia nini Nelly kuhusiana na swala eh? Nafikiri unasikia hapo.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi Tina namfahamu. Ni demu mwenye misimamo kabisa. Inawezekana familia hapo imeingilia kati, imenilazimisha lazimisha. Imenilazimisha lazimisha ndo akaona acha nisimwangushe bi mkubwa, acha nishangushe wazee, acha tu niende Kentucky kuona 4B Bless. Lakini sina imani sana kama mwenyewe kabisa alikuwa ameagree kwenye moyo wake kabisa eti yupo tayari kuolewa na 4B Bless. Sina imani hilo.
Kwa una uhakika?
Sina uhakika. Wanawake ana huruma sana, amemwonea huruma tu. Na familia imeingilia kati hivyo yani.
Ina maana wewe unaongea kwa wivu au ni ukweli kabisa?
Naongea ukweli kutoka moyoni. Yaani huu ndo ukweli.
Na inavyoonekana kwamba unaongea kwa hisia kali sana ndugu yangu. Mbona kama unaumia sana hivi?
Unajua wanaume hatuachi, tunasusa tu.
Kwa hiyo ina maana moyo Kwa hiyo Kweli.
Elewa neno kususa. Elewa neno kususa.
Kwa hiyo ina maana unapitia maumivu.
Kaka mtangazaji, mbona unaenda mbali? Umemaliza?
Ina maana tunataka tujue tu kwamba moyo wako mpaka sasa hivi bado unamfikiria Tina, ingawa kweli ameolewa, hatujakataa. Tunataka tuhakikishie kabisa kabisa kwamba moyo wako ulikuwa bado unampenda Tina.
Tina si ameolewa?
Ndio.
Na mimi si nimeoa?
Ndio.
Ngoma draw. Maumivu sina, kusema tu kweli maumivu sina.
Mbona kama unalia ndugu yangu?
Kaka, kama umemaliza sema tukate simu.
Ngoja kwanza, ngoja ndugu yangu, kinachokuliza nini ndugu yangu?
Bro, kama umemaliza sema tu nikate simu. Haya ni maisha, tutakutana.
Jamani, maskini pole. Ndio hivyo tena, tusiendelee. Basi poa, tutakutafuta private.
Si upo umesema tunafanya nao interview?
Yeah, tupo kwenye exclusive. Sasa hebu kwanza washauri kabla sija hang up. Hebu washauri basi neno moja basi kwa ex wako.
Ninachoweza kumshauri tu aishi na amani, Atulize moyo kwa sababu sina imani sana kama huyo aliyemuoa kama akili zake ziko timamu.
Kweli eh? Nelly anaonekana anapitia maumivu makali sana. Okay, sawa sawa. Asante sana. Tina, kama ulivyosikia hapo Nelly kasema kwamba umemuumiza sana, umemliza sana mpaka sasa hivi yani amekata simu analia. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na Nelly jamani?
Mimi nishakwambia mimi simfahamu.
Sasa umfahamu vipi na wakati umesikia kabisa yeye mwenyewe ameongea hapa, amekiri kwamba wewe ni mpenzi wake, uliwahi kuwa mpenzi wake na sasa hivi alikususa tu, yani mliachana kama kususana, lakini bado moyo wake ulikuwa upande wako.
Mimi sina la kusema hapo.
Una la kusema?
Ni nani tu. Anatengeneza tu vitu vyake tu kwa.
Kwa Nelly anatengeneza vitu vyake?
Yeah.
Sio kweli?
Sio kweli.
Mbona ametuthibitishia hapa? Na kwa nini hujaongea kama sio kweli?
Sasa mimi nitaongea na wakati mko unaongea kusema.
Ingebidi uongee kabla kama ni kweli tungejua kwamba mbivu na mbichi, sivyo? Eti tena.
Hakuna kitu hapo.
Hakuna kitu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Nelly ni anasingizia tu.
Yeah.
Mbona umesema kwamba umfahamu Nelly lakini?
Mimi simfahamu, ndio kusikia hivyo.
Nelly, pole sana ndugu yangu. Ex wako kakukana akasema kwamba hakujui. Kwa pole sana. Sasa ngoja kwanza turudi kwanza kwa 4B.
Yeah.
Ndugu yangu, kama ulivyosikia maneno ya Nelly kasema kwamba wewe familia ndo wamefanya connection mpaka umempata Tina. Unaweza kutuambia kuhusiana hilo swala alilosema Nelly hapa?
Hivi mtu anakuwa ana tuseme yani watu nani sijui kama nitaweza kuexplainaje.
Kigugumizi jamani, Nelly huyo.
Sema Hapana.
Nelly huyo.
Watu kuoea inakuwaga familia, unaona? Ni wanafamilia ndo wataoea, so si eti mimi ndo mwenyewe nijioee, hiyo haiwezekani.
Anasema kwamba Anasema kwamba wewe yani hujamtongoza Tina.
hajaongea vibaya.
Ina maana familia ndo waliongea na wazazi wa Tina mpaka Tina akakupata.
Ya, kwa sababu
mbona unamficha Tina ndugu yangu?
Kifupi Tina ana misimamo yake na mimi nina misimamo yangu, so kuhusiana hilo swala eti au labda pengine 4B familia ndio isababisha wewe mpaka umpate Tina. Hajawakosa, ni vizuri tu. Yeah.
Ila kuhusiana na Nelly kumpata yule mke wake ilikuwaje kwaje? Ni wewe usema kwamba ni wewe ndio umemfanyia connection.
Kisema ukweli siwezi nikaongea sana kwa sababu niliongea na binamu yangu ndo mke wake yeye. Aliniambia nisiongee sana kuhusiana hilo swala.
Lakini serious kabisa ni binamu yako?
Of course, yani binamu yangu bro.
Na bila wewe Nelly asingelimpata.
Hapana, kisema ukweli.
Da.
Kisema ukweli.
Hapa kuna utata hapa.
Na angempata angenizika baharini.
Kweli.
Yeah.
Da. Okay, sawa. Sasa tunataka tujue kwa asilimia ngapi unampenda mke wako?
200%.
Una uhakika kwamba huwezi kumcheat?
Hapana. Kama imefika stage mimi nimechukua jiko ndugu yangu. Wapi ndo nimetembea sana ndugu yangu.
Wasanii.
Kuhusiana swala la sanaa, sanaa yani ni kazi, ni kama vile yani business fulani hivi. Ya sweet labda pengine usanii ndo wanawake, hapana bro.
Kweli.
Vitu ambavyo watu wanakuwa wanafikiria ni tofauti.
Au sio?
Yeah.
Okay, Tina. Mbie Tina. Sasa Tina, mbona uchangamki ndugu yangu? Haina maana kwamba hujafurahia kuolewa kwako?
Huwezi kuongea sana.
Hivi kamera inamuona kweli Tina? Haya, hebu nani muangazie Tina hapa tumuone vizuri. Haya. Sasa Tina, unampenda 4B Bless kwa asilimia ngapi?
Mimi nampenda, yani sijui sasa.
Hivi wa kwenu wakija hapa kuja kukuchukua kurudisha nyumbani utafanyaje? Utachukua maamuzi gani?
Sitachukua maamuzi yoyote, nitabaki tu na bwana wangu.
Utakubali kwenda nyumbani?
No, siwezi.
Huwezi kwenda nyumbani? Hujamisi nyumbani?
Hapana.
Kweli? Lakini Waswahili wanasema kwamba mtu na kwao sina kwaje.
Kwa kweli, lakini sio sasa hivi.
Sasa hivi. Sasa kama familia hawamtaki 4B. Familia hawamtaki 4B. Utafanyaje?
Wanamtaka.
Wanamtaka?
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika, ndio niko nasema.
Kweli 4B aliwahi kufika nyumbani kwenu? Kujitambulisha?
Sio kujitambulisha. Alifika.
Alifika nyumbani kwenu?
Yeah.
Lakini wazazi walikuwa hawajui kama ni mpenzi wako vipi?
Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua. Una uhakika kabisa nyie?
Nakwambia niko serious.
Wewe ni mwanakwaya?
Yeah, mimi mwanakwaya.
Asa ulikuwa unasali zebu gani?
Anglikana.
Anglikana.
Yeah.
So Anglikana utaratibu unakuwa vipi kama wewe ni mwanakwaya wewe kuolewa bila ndoa?
Nitatengwa.
Umetengwa kwa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unapangilia nini sasa kuhusiana na baada ya kutengwa utafanyaje?
Nitaenda omba msamaha tu.
Utaenda omba msamaha na 4B au ni wewe mwenyewe?
Sio wote.
Wewe na 4B.
Yeah.
Kwa hiyo hujafuata dini yake au inakuwaje?
Nitafuata.
Na imekuwaje umekubali kuolewa ya kurendera? Na kama unavyojua wanasema kwamba kurendera sio vizuri, inabidi uolewe kwa heshima, yani aje kutoa mali nini. Imekuwaje umeshawishika kuolewa na 4B kwa njia hiyo?
Ni matokeo.
Ni matokeo.
Yeah.
Au kuna kauja uzito fulani hivi, kwa sababu ndo asilimia nyingi sana watu wanaolewa kwa hilo swala.
No comment.
No comment. Wewe ndugu yangu 4B. Kwa hiyo una uhakika kabisa kwa hilo swala. Sasa inakuwaje kuhusiana na swala la mahari? Wazee watalalamika sana.
Unauliza mimi na Mimi.
wewe?
Kuhusiana na swala la mali, nakuwa tu kawaida tu bro.
Wazee watu wanadai kwamba 4B labda ameona gharama za mahari ni nyingi sana, ama watu kwenda kumuiba mtoto wa watu.
Hapana, sio hivyo. Ina maana watu wanaendelea kuolewa na leo kuwekewa pesa.
Sasa umemchukua umemuiba ndugu yangu.
Yes, ndio hivyo, ndio maana mimi nikurudishia hiyo swali yako, kwa sababu ina maana tafsiri yako ni kwamba mtu akirendera hawezi akawekewa nani pesa, si ndio hivyo?
Sasa kwa upande wako ina maana kwamba ni bahati mbaya ungekuwa.
Hapana, sio, ingekuwa bahati mbaya asingekuwa naye hapa. Sisi tumepanga mzee wangu.
Ndugu yangu. Mmepanga kurendezana.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana wewe na Tina mmepanga kurendezana.
Sasa hapo yani shughuli tunayo. Shughuli tunayo ndugu yangu.
So okay. Hivi tunataka kwanza mtuoneshe kwanza ishara fulani moja ya upendo sana, kwa sababu kama unavyojua tupo Februari, tunaelekea kwenye mwezi wa huba.
Ehe, hapo ndugu yangu hapo.
Au sio?
Mji umepoa.
Tunataka 4B tuoneshe mahaba kidogo kwa mpenzi wake nini?
Mahaba gani bro?
Kumkisi nini? Msanii wewe kwenye kamera unarekodiwa sana, unakisi so
hapa kukisi ni kitu cha kawaida sana.
Sasa tunataka tudhibitishie.
Haijalishi mpaka tukisiane.
Inabidi tu.
Bro, sasa bro, huyu ni mwanamke wangu.
Haina shida.
Unasikia?
Tunaelewa kwamba ni mwanamke wako.
Mwandishi nisikilize. Huyu ni mwanamke wangu. Sikiliza sasa. Huyu ni mwanamke wangu.
Mbona unakimbia sana?
Sio pengine tunatongozana. Ingekuwa hivyo ndio ungepima.
Sasa inabidi uumize roho, inabidi uumize roho my ex.
My ex.
Ndio.
Hatuko hapa kwa ajili ya ma ex, kwa sababu na mimi kama ni ma ex, ndugu yangu mwenyewe unajua ishara zangu.
Basi inabidi tu waoneshe ishara kidogo ya upendo.
Ishara gani bro?
Si mnakisi tu ndugu yangu. Ni dakika. Hebu hebu onyesha kamera, onyesha kamera vizuri.
ndugu yangu, Mji huu baba, mji huu.
Hebu Tina sogea basi 4B atuoneshe kidogo anapokupenda. Hebu ngoja kwanza nisimamie.
Ndugu yangu usianguke wewe.
Hamna, inabidi
Ukiweza kuona vitu usianguke wewe.
Nisimame niwaachie ulingo eh.
Seti ulingo. Basi nachukua dakika ngapi?
Yaani, tena ni kidogo tu ya, kidogo tu ya. Sawa ndugu yangu. Hebu kamerameni waoneshe kule. Inabidi tuone.
Oya ndugu.
Nafikiri ndugu zangu, 4B Bless anataka kutuonesha ishara nzuri. Kama unavyojua tupo Februari na Februari, kwenye Februari ndo mwaka mzuri wa uba na mapenzi. Na 4B Bless kaamua kuchukua jiko kipindi cha Februari, so
Ya.
Hebu waoneshe ishara nzuri sana ya mapenzi jamani.
Ishara gani ndugu yangu? Kama ni ishara nimeshaonesha niende kumchukua.
Ya kuna baki tu kiss. Ewa jamani, naona wivu mimi. So, oh wow. Nimependa sana hii kitu.
Ya, yani maisha ni matamu bro.
Umeingia
Oh, ndugu yangu, usikie.
Umeingia kwenye mambo ya mahusiano, so unaweza kuambia nini watu ambao hawajaingia kwenye mahusiano, kwa sababu wanasema kwamba ni ngumu sana ndoa?
Sijaingia kwenye mahusiano bali nimeingia kwenye ndoa.
I mean kwenye ndoa, kumradhi eh. Umeingia kwenye ndoa. Unaweza kuambia nini watu ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa?
Mimi siwezi nikaongea sana kwa sababu pengine kuna changamoto zingine sijaziona nini. Nadhani mwanzo eh.
Ndio.
Yeah, sema ndo hivyo, ila cha muhimu ni kuvumiliana tu kama anavyoongea watu wote, so sema ndo hivyo.
Kweli kabisa. Kwa umeridhia kabisa, umeingia kwenye ndoa.
Yangu hapa, yani akifungwa yeye anafunga mama.
Wanasema kwamba 4B Bless baada ya kuoa utakuja kupotea kimuziki kabisa.
Kisema ukweli sio, yani hapo sio kweli. Na sio kweli kwa sababu kama ingekuwa eti kuingia kwenye nani ndo kupotea kwenye muziki, hata kwenye mahusiano pengine ningepotea. Lakini nilikuwa nakuja back to back na wewe mwenyewe unaona.
Ndio.
So yani wewe subiria tu, yani as long as possible, kwa sababu kuna video mbili nilikuwa nimeshakamilisha. Ila Kutokana na hizo nani swala za mchaka mchaka, niko wapi, niko hivi kwao yeye nini, simu zinaita nini, yasema vile likawiza kidogo, lakini subirieni, mawe inakuja.
Ndio. I swear to God.
Ndugu yangu, yani asikwambie mtu, yani mkoa wa kula.
Amkaeni mkawa kula. 4B Bless kadhibitisha kwamba yeye na mke wake nini wako bado wapo wapo na mawe yanakuja na hatopotea kimziki.
Yeah. Yeah. Mawe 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 inakuja kweli kweli, yani sio masiala.
Ndugu yangu, na umeoa kipindi kizuri cha baridi bana.
Hakuna mtu ambaye anakuaga na wake nani kipindi kibaya.
Kwa hiyo umetarget.
Kila ndugu yangu yani sijabatisha mimi. Sijabatisha baba.
Kwa hiyo vitu vikali kama hivi tunavipata huko huko Bilene au hivyo?
Sehemu yote hapa, hata hapo alivyonisha kuongea nawe kuna wanawake bro, wasema ndio hivyo, ni sister zangu, sasa nikaongelea sana.
Au sio?
Yeah. Watu wataanza kusema natamani sister nini nimeshakuwa na tayari nimesha, yani hapa hivi sioni kitu tena mbele huko.
Na hapo mbele ya mke wako nini? Nafikiri mnaona hapa mahaba mkao mzuri sana 4B Bless na mke wake nini.
Ndugu yangu usipatwe na kitu wewe. Oh bro.
Kuoa raha sana. Kuoa kuna raha sana, sivyo?
Yeah.
So neno la mwisho labda la kuambia watu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Nashukuru Mungu tu kwa wale wote wenye walini shout out kuhusiana na mimi na mke wangu.
Ndio.
Ila nilishukuru sana, siwezi nikawalipa, ila Mungu ndo atawalipa.
Wow.
Ya kisema kweli.
Tina, hebu mama, Amna Tina sasa
Nioji mimi bro. Na wewe naye mwandishi nioji mimi.
wewe tunakuoje ndio, lakini shemeji inabidi naye inabidi aongee kidogo.
Nioji mimi bro. Mtu shemeji misha ataongea kitu gani bro?
Kidogo.
Kashaongea sana.
Amna kidogo tu ndugu yangu, tupe nafasi.
Mke makaba kuo au unahitaji maji, soda nini? Sema.
Ewa.
De ku mwana ule na mama vile.
Kwa hiyo inabidi adeke sana, Au ni kwa sababu ni mapenzi ya mwanzo mwanzo?
Ndugu yangu, yani hapa hata saa 8 ya usiku naamka.
Au ni kwa sababu ni mapenzi ya mwanzo mwanzo?
Bro, sio mwanzo ingekuwa tu mapenzi mwanzo mwanzo singefika stage hii.
Au sio?
Yeah.
Tina, mgie kwanza Tina basi today atuambie nini kwa mashabiki bana. Tina, kwa mashabiki wa 4B Bless unaweza kuambia nini kuhusiana na kuolewa kwako?
Back to back, back to back. Yeah, kwanza yeye ndo manager, nilikuwa nimeshasahau kuambia.
Oh, kumbe Tina, hebu mpe kwanza Tina tusikie kwanza kwa meneja neno moja bana bro.
Yeah, yeye ndo manager yani. Yani hapa manager, hebu ongea bwana.
Eti Tina, wewe ndo meneja wa 4B?
Yeah.
Wewe ndo unasimamia kazi zake? Sasa unawezaje kufanya kazi na mtu afu mko naye kwenye mahusiano? Unajua wanasema kwamba mapenzi wanachukua nafasi nyingi sana, yanaharibu kazi. Imekuwaje umeweza kumanage kazi na mapenzi?
Niliweza yote.
Uliweza tu?
Yeah.
Mbona unamsumbua shemeji asiongee jamani?
Ndugu yangu, baweza kuongea sana, nikiongea kashaongea sana bro. Imefika stage yani, huu ni muda. Hivi saa ngapi huko mwandishi? Niambie saa.
Ni muda gani ndugu yangu?
Tunahesabu masaa, unajua USA eh?
Muda wa nini ndugu yangu?
Acha kwanza nimalizie. Huu ni muda.
Muda wa nini?
Ndugu yangu ushaelewa, bado wewe mtoto mdogo, haujaoa ndo maana.
Ndio maana nataka nijue sasa siku.
Sasa hapo nikikufundisha basi utamia.
Mbona unanifukuza ndugu yangu?
Sijakufukuza ndugu yangu.
Lakini ni muda. Muda umeenea.
Yaani muda umeenea. Au sio?
Eti Tina, muda umeenea.
Muda umeenea.
Da.
Meneja kashasema ndugu yangu.
Meneja kashasema. Basi tumeshukuru sana. Nimeshukuru sana na ongereni sana Tina pamoja na 4B Bless. Na watakieni ndoa njema jamani. Kwa hiyo hutaki kurudi hata nyumbani jamani?
Ya. Ndugu yangu umeshauliza swali sana au mimi nijibu pengine?
Wewe je?
Akisema ukweli, da. Sema wewe akienda siwezi kaongea sana kwa sababu watazamaji wataweza ku
So nyuma ya kamera ni Ndizoni Mitachi Boy 42101 here. Nipo na 4B Bless na mke wake kama unavyoona hapo amechukua jiko 4B Bless. Sasa hivi Tina ni mke wake. Kama mnakumbuka vizuri kwenye interview iliyopita aliongea naye kwenye simu, tulikuwa tupo live kwenye exclusive now, right now. 4B Bless yuko na Tina. Yes, sasa hivi wameoana bwana, wamekuwa couple nzuri sana. Couple imeanza na ndo Februari mwanzo mwanzo hapo couple imeanza. Hongereni sana.
Ya, asante bro, asante pia kwa nyie ku shout out kuja.
So
Nashukuru sana bro.
asante sana. All right.
Yeah.
So,
Najivunia kuwa na nyie watu kama nyie. Na natamani watu wakuwa hata milioni kama nyie.
au sio? Au sio?
Tutaweza ku survive yani.
All right.
Sema ndo hivyo yani.
Yes, nashukuru sana kwa muda wako na sina la ziada. Chao chao.